Na Nasoro wa Yanga, shabiki wa Yanga kweli kweli. Nipo kuja kuzungumza naye machache. Kumbuka wana matukio mengi ikiwemo leo wanafanya dua kuelekea msimu ujao unaopita, lakini wanagawa wanachangia damu kwa hospitali na watu ambao wenye uhitaji na damu hapa nchini Tanzania na sehemu nyingine wanaweza wakauza kunufaika na taifa kwa ujumla. Mambo vipi Nasoro?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Na pili, hakuna kinyonge.
Mbona kinyonge sana?
Pili, kwa tunaombea dua ndugu zetu kwa sababu mpaka leo bado wanaumwa.
Bado?
Bado wanaumwa.
Okay.
Kuna bwana Mchambuka na bwana James. Mpaka leo bado wanaumwa, hawajafika hapa. Ila tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awatakie unafuu, apate unafuu, warudi station.
Nasoro. Watu bado wanapinga kile kitu ambacho kimepitishwa katika mkutano mkuu siku ya Jumapili.
Watu wamesema watu wanafanya.
Bilioni 100 wanapinga, wana dauti kubwa sana.
Kwani mkutano ulikuwa wa nani?
Mkutano ulikuwa Yanga.
Mkutano?
Ulikuwa Yanga, lakini bado kuna mashabiki hao wa Yanga wanaweka dauti katika hilo.
Kuna shabiki mwanachama. Sasa unacheka, mimi sina kuuliza. Anokataa shabiki mwanachama.
Lakini kumbuka klabu ya Yanga inasapotiwa na mashabiki na wanachama pia.
Shabiki kazi yake kwenda uwanjani kushangilia na kuzomea. Ndio kazi ya shabiki.
Lakini kumbuka unapata mapato yake kwa kupitia.
Ndio maana nikakwambia kazi ya shabiki kushangilia na kuzomea. Ukizungumza masuala ya mkutano ndio maana unasikia wanaenda wanachama. Si ushaelewa? Ndio maana unasikia wanaenda nani? Wanachama. Wanachama hao ndio wahusika wakuu na klabu. Wewe shabiki yani kwenye klabu nafasi zako mbili tu, kushangilia na kuzomea. Basi ukitaka ujulikane, ukiongea usikilizwe, kakate kadi.
Kwa sasa unataka kusemaje kwamba najua kadi unayo, wewe ni mwanachama.
Umeniambia mashabiki. Ndio maana kwamba shabiki ndani ya klabu yoyote nafasi hana.
Sasa narudi kwako. Narudi kwako sasa. Pitisho la bilioni 100, thamani ambayo inakaribia thamani ya Al Ahly. Wewe unasemaje?
Wapo sahihi.
Wako sahihi?
Yeah.
Kwa vitu vipi ambavyo unasema wapo sahihi?
Kwa sababu ujue kuna watu wanaongea sana ile swala, inabidi niweke wazi. Kila hizi timu zilienda kwa mchakato wake wa mabadiliko. Sawa, mtu asije kukuambia mimi timu yangu bilioni 20, kwa nini wa bilioni 100? Wewe mchakato wako wa mabadiliko unaenda sawa na Yanga? Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga wameitwa watu watathmini. Sawa, na wamechaguliwa kabisa. Wameenda wametathmini kila kitu cha Yanga imeonekana bilioni 100. Sasa kama inakuuma acha endelee kukuuma. Kama uamini sasa tukulazimishe uamini. Wewe mwanachama wa Yanga mpaka uamini. Kwa hiyo wanachama wenyewe wa Yanga walikuwa ndani ya mkutano na wameamini na ndio maana wameondoka, umesikia mpaka leo wapo kimya. Kwa hiyo wewe kama sio mwanachama wa Yanga, ukiongea si hata tukusikilize. Si unaona naingilia huku natokea huku imeisha.
Okay. Bado hujanijibu swali langu.
Ipo sahihi bilioni 100.
Iko sahihi bilioni 100. Kwa vitu vipi ambavyo naamini sasa hivi hii bilioni 100 hii kweli?
Ulipaji wa wanachama wa Yanga Afrika.
Ulipaji ni bilioni 1.
Sawa, bilioni 1 kwa kipindi gani?
Kwa miaka mitatu amesema.
Wakwambia miaka mitatu, mwaka mmoja. Kasikilize vizuri, kairudie vizuri.
Sawa, bilioni 1 kwa mwaka mmoja. Ili zoezi la wana
Mwaka jana nataka niwaambie kwa sababu asije watu wakaja kuchanganya maneno hapa. Mkutano wa mwaka jana wanachama wa Yanga walipata milioni 600. Sawa. Mkutano wa mwaka huu, sawa, Yanga wamepata bilioni 1. Sawa.
Ambao ni tofali au ni tofali la wanachama.
Umeelewa sahihi? Kwa hiyo siye kusema hapa mkaja kudanganya watu hapa miaka mitatu, kila mwaka Yanga wanakaa mkutano, anasomwa mapato na matumizi wa mwaka ule. Hiyo miaka mitatu Yanga hajakaa mkutano miaka mitatu. Sina kuuliza hiyo swali. Wanasema miaka mitatu kule ile hela miaka mitatu Yanga hajakaa mkutano miaka mitatu. Yanga kila mwaka wanakaa, wanasoma mapato yote ya matumizi yalotumiwa, wanachama wamechanga ngapi, wadhamini ngapi, inasomwa pale. Ndio Yanga inavyoongozwa, tofauti na timu zingine hawaweki mkutano mpaka uwe na uchaguzi.
Kwa sasa mimi nataka nijue sasa Hiyo
Tathmini ya majengo, sawa, mishahara ya wachezaji, wanachama kulipa, sawa, viwanja vya Yanga ambavyo havijajengwa ambao wanamiliki, vyote, kila kitu cha Yanga Afrika thamani yake ni bilioni 100. Kwa hiyo mwekezaji anaotaka kuja ni bilioni 100.
Kwa hiyo ni matumizi. Hayo ni matumizi, si ndio?
Kwa hiyo hiyo ndio thamani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo nyinyi mkitaka thamani ya Yanga Afrika ndio hiyo, hamutaki thamani ndio hiyo. Sisi hatumlazimishi mtu. Ule mkutano umeitwa wanachama wa Yanga Afrika. Na pili muulize, mtu anakuambia hiyo haiwezekani, yeye kasomea sheria, anajua. Huyo muulize swali, ana sheria anajua. Hili swala kawaulizeni wana sheria, sio hawa wanaenda kupiga piga kelele kwenye vyombo vya habari, hawa wachambuzi huwezi kupata hivi vitu. Kawatafuteni wanasheria, watakufa kuchanganyulieni kila kitu mtapata. Hivi vitu vingine sio vya sisi kuongea. Hivi vitu vingine vya kisheria zaidi na kisomi zaidi. Sawa, kama ile timu yako B20, mwenzako akakwambia B100, wewe hakuhusu, wewe fuata na yako B20.
Lakini watu wakiangalia namna ya ulivyosema, tuje kwa ufupi tu. Umesema wanachama waliingiza milioni 600 mwaka jana.
Mwaka jana. Mwaka huu B1, maana imepanda.
B moja imepanda.
Kila mwaka baada ya mwaka Yanga inapanda, sio inashuka chini.
Okay, sawa. Waliwaeleza hizo wanachama hela zao zinatumika vipi kwenye matumizi ya fedha. Na kiasi gani kilipelea na kiasi gani kilikuwa kinatosha.
Matumizi yote Yanga Afrika wametoa. Si ushaelewa? Matumizi ya mwaka, mapato na matumizi, na kiasi kilichobaki baada ya matumizi ni milioni 300. Sawa?
Baada ya hiyo pesa ya wanachama.
Kila kitu sio wanachama. Yaani hesabu sio hela wanachama imetumia nini? Hela wanachama ni matumizi ya klabu.
Ndio.
Zimechanganyishwa na hela zingine zimetumika.
Matumizi ya klabu si pamoja na kuwalipa mishahara wafanyakazi wake ambao ni wachezaji.
Ndio wanajua viongozi sasa.
Nyie mkutaka kulijua hapa.
Tulijua nini sisi? Tumeambiwa hela zote zilizokusanywa, sawa, ni bilioni 20 na kitu. Sawa, matumizi ilikuwa bilioni 20 na kitu, ilichobaki sawa ni milioni 300. Atuulize nini? Na wakati matumizi na hela imebaki. Si wewe ulitaka sisi tuende kuwauliza kitu gani?
Kwa waliweka matumizi bilioni 23.
Kila kitu wewe ulitizama au kutizama?
Nimetizama wameweka matumizi bilioni 23.
Sasa unaniuliza nini?
Si ndio? Ina maana imetumika 20 imebakia 300, si ndio?
300.
Oh, okay. Sawa, na mmelizika fresh.
Ndio maana nikakuuliza, umemsikia kuna mwana Yanga wote anapiga kelele? Ukaniambia hakuna. Kwa hiyo ukimsikia anapiga kelele mtu mwingine, si hatusumbui.
Basi Nasoro, tayari watazamaji washakuelewa kwamba wewe upo upande gani.
Upande gani? Mimi Yanga.
Ndio, si ndio?
Sasa unataka ni upande gani?
Si ndio upande wa kukubali kile kitu ambacho kimetolewa na nani?
Hakuna mwana Yanga anaopiga kelele, sio Nasoro peke yake. Sisi watu wote tumeukubali uongozi wetu unachokifanya.
Nasoro, kesho ndugu zako wana tamasha lao. Umeona Simba Day. Mpaka za jana wamefanikiwa kuuza tiketi zote. Nyinyi bado mpaka sasa hivi mna sold out moja kama sikosei. Watu wanasema bado mwitikio wa mashabiki ni mdogo sana kwa klabu ya Yanga licha ya kufanya kuweka miamvuli na hata rais kuja, makamu wa rais Arafat Haji kuhamasisha, lakini bado, watu wanajifikiria, usikute uwanja ukijaa watafikiri ni bure tu, geti liko wazi, watu wanaingia tu.
Mimi nachowaomba mashabiki wa Yanga wakakate tiketi, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo makao makuu ya Yanga kuna kutoa damu, uchangiaji wa damu. Kwa hiyo sisi tunaomba mashabiki wa Yanga waende kuchangia damu.
Hujanijibu swali langu. Hujanijibu swali langu.
Tunachowaambia sisi mashabiki wa Yanga wakakate tiketi waende uwanja wa Benjamin William Mkapa wakaangalie kikosi chao. Na kutoka hapo leo kuna uchangiaji wa damu, sawa, makao makuu ya Yanga Afrika, sawa, damu ipelekwe Muhimbili wakasaidiwe watu wasiojiweza.
Kuna kitu unajifunza kutoka kwa wapinzani wako kuhusu mwitikio wa uwanjani.
Tunachowataka sisi mashabiki wa Yanga waende kukata tiketi.
Unajifundisha nini?
Kama unanikwepa hivi ndugu yangu.
Tunachokitaka sisi mashabiki wa Yanga wakakate tiketi. Tukutane tarehe 12 uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nasoro. Sijakuzoea hivi. Ina maana hapo hujagusa?
Nimekuambia tena, sisi tunawahitaji mashabiki wa Yanga. Sawa.
Ndio.
Tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu wakakate tiketi, vituo vya tiketi vipo, vinahitajika watu tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hayo maswali ulioniuliza sina haja ya kuongea sasa hivi. Mimi sasa hivi nitaliongelea si kwa mwananchi wa Yanga Afrika tu. Sina nafasi ya kumuongelea mtu mwingine.
Talizungumzia. Okay.
Labda nikuweke wazi. Mimi nitaizungumzia timu yangu tu.
Timu yako tu.
Swali la Yanga niulize, usiniulize swali la timu nyingine. Mimi naenda si kwa mwananchi. Sasa unakuja kuniambia maswala mengine yasonihusu mimi.
Leo Nasoro nakataa kujibu hoja ya wapinzani wako.
Nimekuambia tunawataka mashabiki wa Yanga uwanja wa Benjamin William Mkapa. Likifika swala kuongea hayo tutakuja kuongea. Ila sasa hivi sisi tunaongelea maswala ya tamasha letu tu. Kushne.
Okay. Sawa sawa. Lakini kwa miaka mfululizo mnafanya tamasha, mambo yanakuwa sio mazuri katika uingiaji wa uwanjani. Mpaka dakika za mwisho za jioni watu ndo wanazinduka. Na tunashuhudia live mageti yanafunguliwa, watu wanaingia. Nataka uzungumze na mashabiki wenzako sasa kuhusu hili ambalo kila siku katika tamasha lenu kila mwaka linavyofanyika hichi kitu kinajitokeza mara kwa mara, kwamba wakatae ukitonga. Sasa waambie mashabiki wa Yanga.
Kwanza unatuvunjia heshima. Kwanza hayo mazungumzo unaongea unatuvunjia heshima. Yanga ndio mwenye historia katika haya matamasha. Yanga mwaka jana kajaza viwanja viwili. Sawa. Yanga mwaka jana kajaza viwanja viwili. Huku alikuwa Haji Manara, huku alikuwa Ally Kamwe. Nani kawahi kujaza hivyo? Nani kawahi kujaza hivyo? Kwa hiyo ukisema mashabiki wa Yanga waende uwanjani utakuwa unawakosea watu heshima. Na mwaka huu tulichojiandaa, tunataka kwenda kuvunja rekodi yetu.
Ndio.
Tunataka kwenda kuvunja rekodi yetu. Tunajaza viwanja vyote viwili na kamera na TV zitafungwa nje. Watu watakaa kuangalia nje.
Okay.
Wakati ukifika utaona.
Wakati ukifika
Utaona. Sisi tunachowataka mashabiki wa Yanga wakate tiketi, na wala wale wataokosa tiketi wafike uwanja wa Benjamin William Mkapa, nje TV zitafungwa. Na pili, sisi kila mwaka tunaleta mabadiliko. Shehe wangu, siku ya Alhamisi itatangazwa kitu gani kitachofanyika siku ya mwananchi. Tunadhani tunategemea kwa asilimia 99 dunia itakuja kuangalia siku ya mwananchi.
watu kutoka sehemu mbalimbali.
Na kuambia kitu kitachokuja kutangaza Alhamisi, kitu gani kitachoenda kufanyika. Nadhani dunia itakuja kuangalia nchi. Utakuja kunitafuta hii clip iweke.
Mchome. Mchome anacheka.
Sasa naomba bala moja.
Aha.
Moja. Kwa sababu naona ananiharibia interview. Moja.
Tumalize Nasoro, tumalize. Tumalize Nasoro.
Umeelewa sio? Kwa hiyo sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga. Hichi kitu kuna watu wanaona kama mimi naongea nachekesha. Ila hichi kitu kinakuja kutokea. Hali Kamwe kakataa kutangaza mapema, kuna watu wataiga, wataona wao ndio wa kwanza kufanya kwa sababu tamasha lao lipo mbele. Ila siku ya Alhamisi itakuja kutangazwa na kuambia.
Kumbe sold out siku ziko mapema.
Nakuambia tena. So wewe bwana, hayo masuala mimi siyaongelei, ila mimi naongelea siku ya wananchi. Hayo masuala waulize wenyewe.
Sasa si ndo sold out ya siku ya wananchi?
Baada ya mechi ya Yanga kuisha ndio niulize masuala hayo.
Okay.
Baada ya masuala ya Yanga kuisha, sisi sasa hivi tunazungumzia ni timu yetu.
Okay.
Hatuna haja ya kuzungumzia timu nyingine.
Lakini mimi sinaizungumzia sold out ya siku ya mwananchi.
Mimi naiongelea Yanga. Sawa. Tusubiri uone. Na tiketi ziendelewa kukata, kitu gani kinachokuja kutoa? Tunaenda kutoa mfano haya matamasha yanaenda kufanywaje.
Okay. Naonyesha mfano sasa ni namna gani.
Tutaenda kutoa mfano siku baada ya siku, sisi tunaenda kuonesha mabadiliko.
Ndio.
Unakuja kuongea mimwamvuli. Hii mimwamvuli watu watakuja kuiga. Sisi tumeenda kuwaondoa wapigaji. Hizi tiketi zilikuwa watu wanavyokatisha wale wakatishaji tiketi nyingi wanapata walanguzi.
Unasikia uwanja umejaa, ukifika uwanja wa Benjamin William Mkapa tiketi nje zinauzwa. Sawa? Mechi ya Yanga Afrika huwezi kwenda kukuta tiketi nje zinauzwa. Kwa sababu kila kituo cha tiketi yupo mtu wa Yanga anasimamia.
Okay.
Siusha, kila kituo cha tiketi yupo mtu wa Yanga anasimamia, na ndio maana umeona wamekuja na seli mpya, kila kituo cha tiketi wameweka mwamvuli wao wa Yanga Afrika. Na ndio maana tunakuambia kila siku zinazokuja tunaenda kuweka mabadiliko, watu watakuja kutuelewa.
Ndio.
Mechi ya Yanga Afrika wataenda kuingia mashabiki wa Yanga Afrika na hazitoenda kulanguliwa tiketi. Kwa hiyo sisi usitufananishe na watu, sisi tupo kama sisi.
Okay.
Yanga itakuwa kama Yanga na wao watakuwa kama wao.
Uwanja utajaa na watu watanunua.
Nimekuambia mwaka jana tulijaza viwanja viwili, sawa. Mwaka huu tunaenda kujaza vyote viwili na nje watu watabaki kuangalia.
Tunamaliza vipi hapo Nasoro?
Mimi kumaliza kwangu nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika waende kukata tiketi, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika.
Okay.
Sawa, kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika.
Imetosha.
Inatosha.
Shukrani sana.